Ebana, mambo yamezidi kuwa mambo na mambo yanazidi kuwa mazito huko Instagram. Story kubwa sana ambayo inazungumziwa ni kuhusiana na hii Insta Live ya Harmonize iliyozua gumzo. Nakumbuka vile jana usiku Harmonize alikuwa Insta Live kwa ajili ya kuongea pale na mashabiki zake, na hii ni kama ni moja ya tabia ya wasanii. Hata Diamond huwa anafanya hivyo na wasanii wengi sana wakijisikia kuongea na mashabiki zao, basi wanaenda moja kwa moja live na kurequest watu, na wanakuwa na uhuru mkubwa sana wa kuongea na watu wao na kubadilishana mawazo mawili matatu na namna nyingine kama hizo. Sasa alifanya hivyo Harmonize usiku wa jana na akawa request watu. Miongoni mwa watu ambao ameongea nao ni pamoja na Nicole ambaye ni video vixen kwenye wimbo wake wa Bedroom, lakini vile vile ameongea na hata na ex wake Wolper, lakini na mke wake pia ambaye ni Sara mzungu wake na vitu vingine kama hivyo. Sasa story ndo ikaanzia hapo, barabifu kubwa likazuka, maneno kibao yakaongelewa, wamerushiana vijembe humo ndani, matusi, kejeli na dharau, vichambo kibao baada ya Harmonize kuongea na Nicole. Na unafahamu kabisa kwamba Nicole na Sara kuna utofauti fulani hivi ambao hupo, na hii ni baada ya kipindi kile kulikuwa na story fulani hivi ilikuwa zinasambaa na video clip ilikuwa inasambaa ikionyesha kwamba Sara ameenda nyumbani kwa Nicole na kumfanyia fujo, anamwambia Nicole, mrudishe mume wangu na vitu vingine kama hivyo, mwache mume wangu na hivyo yani. Kwa hiyo ikatokea ikasemekana kwamba Nicole amespend na mume wa mtu karibia siku tatu, sijui wiki nzima nyumbani kwake na vitu vingine kama hivyo. Though hatukujua ukweli wa hiyo habari, tukaamua tukuipotezea, lakini kuanzia hapo ni kweli kabisa hakuna maelewano mazuri, hata ule upendo na urafiki kati ya Nicole pamoja na Sara, though hata huko awali haukuwepo, lakini ile ni beef moja, moja kubwa sana ambalo mpaka sasa hivi linaendelea. Sasa ngoja nianze na hii story ya huyu Nicole pamoja na Harmonize na Sara, then baadaye nitakuunganishia na story ya Wolper ili ujue kwamba Harmonize ni kitu gani ambacho ameongea na Wolper wake ambaye ni ex wake na walipendana kwa muda mrefu, ila ndio hivyo jini mkatakamba akaingia, na Wolper mwenyewe alishawahi kusema kwamba si kwamba alipenda kuachana na huyu, ila tu kuna wale watu ambao walikuwa na vidudu mtu, yani kulikuwa na vile vidudu mtu ambavyo vilikuwa hayapendi mahusiano yao kuendelea, akaona ya nini kuumia, ngoja niachie ngazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa amezungumza naye, na hii inatuashiria kabisa, inatupa mwanga na kufikiria kwamba sasa hivi hakuna ule, yani ule utofauti uliokuwepo kati ya Wolper pamoja na Harmonize haupo kabisa, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba hawaongei wala hawana mawasiliano na vitu vingine kama hivyo, ila sasa hivi kuna ushikaji, kuna urafiki, kaka na dada mwingi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Nicole baada ya kuingia kuongea na Harmonize Insta pale walivyokuwa wanaongea, na kwamba unajua Insta live pale kuna ule uwanja wa comment. Sasa Sara kaonekana amecomment pale, anamwambia Harmonize, baby nenda salimia Nicole nyumbani, akiweka na vimoji vya kucheka. Sasa hii posti ama hii comment ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba Sara kama amemkejeli hivi. Amemkejeli nani huyu Nicole kwa kumwambia Harmonize aende akamsalimia Nicole nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Sasa Sara naye huyu akapaniki na yeye. Akapaniki huyu Nicole akaanza kusema kwamba inakuwaje huyu, mbona ananiletea maneno ya shombo, mbona anaongea maneno mabaya, maneno mabovu, kwani mimi nimemfanyia nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hey, yeah. Sana nilia. Sasa Nicole akamjibu akamwambia Sara, mimi sina haja ya Harmonize kuja home. Unajua yani mimi sina haja ya Harmonize kuja home. Pale Sara alipomwambia Harmonize aende home kwa Nicole, Nicole akamjibu kwamba Sara, mimi sina haja ya Harmonize kuja home, then I didn't call your boyfriend, yani kwamba sijampigia boyfriend wako, ni kwamba yeye ndo amecall na ametuma request zake na sisi tumejoin kama ni moja wapo ya marafiki ambao ni mashabiki zake na tunamsupport kwenye kazi zake na vitu vingine kama hivyo. Kwa haya maneno unayoongeongea mimi sielewi, alafu na vile vitu yani unajua Nicole aliongea vitu vingi sana, ila Harmonize akajaribu kumshusha, yani kwamba ile calm down mama na vitu vingine kama hivyo, then akapita wakaendelea kuongea na vitu vingine kuhusiana na muziki, lakini ugomvi yani ni kama ilikuwa ni Kitu kilikuwa kinaendelea hapa ni kwamba maneno waliokuwa wanarushiana ikafikia stage mpaka Sara akamtukana, yani akamtusi, akamuita malaya. Yeah. Ngoja nisimalizie, ila unajua kabisa nilichokimaanisha hapa na alichokiandika, alicho comment, akamuita huyu mwenzi, akamuita Nicole hilo jina. Then Nicole akamjibu akamwambia, Sara, repeat calling me malaya on more time, repeat that, yani kwamba yani rudia kuniita hilo jina kwa mara nyingine tena, repeat that, yani rudia hilo, yani kana kwamba yani rudia kuniita hivyo then uone itakavyokuwa. Aisee, mambo yakawa makubwa sana. Kwa hiyo walianza ugomvi na nahisi hii wangekuwa live, kwa kweli mi nahisi kama ngumi zingelika hivi, ila ni kwa sababu tu ilikuwa ni live, hakuna namna. Ila kwa stage iliyofikia mpaka kuitana maneno haya makubwa na vitu vingine kama hivi, inaelekea wangepigana kabisa. So wamefight kupitia hivyo, kupitia Insta live na vitu vingine kama hivyo. Sasa nanilia Sara anamuita mwenzie hilo jina hilo baya kabisa, na Nicole akamjibu akamwambia endelea kuniita hivyo kwa mara nyingine tena, repeat that, uone ni jinsi gani itakavyokuwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa kufikia hivyo unaona kabisa kwamba huenda hakuna maelewano mazuri kati ya hawa watu, na haya yote yametokea baada ya Harmonize kuongea na huyu Nicole kupitia hii Insta Live, na ameongea naye kwa muda mrefu tofauti na alivyoongea na mke wake Sara. Sara alijoin pale akaongea naye kidogo tu, then Harmonize kwa kuwa ni mtu ambaye hapendagi sana kuweka ule ubebi ubebi au kubebishana sana na mke wake kwenye mitandao, hivyo akamwambia tu Sara, I will call you later, au tutakutana nyumbani, nenda nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hakutaka kuongea naye muda mrefu. Miongoni mwa watu walioongea nao muda mrefu ni huyu Nicole pamoja na ex wake Wolper. Ngoja niende kwa Wolper uone mambo yalivyokuwa. Sasa hapa watu wakawa wanasema mbona Wolper inaonyesha kama bado vile viashiria fulani hivi vya upendo na mapenzi kwa Hamo bado vipo bana. Yaani bado anampenda Hamo, ila tu ndo hivyo sasa Hamo tayari kashamilikiwa, kashapewa limbwata na mzungu wake, hawezi akafanya chochote. Lakini light kama Wolper angeamua kweli kabisa kumrudisha Harmonize, basi angefanikiwa, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinashindikana, ila ndo hivyo tena, huenda kila mtu ana misimamo yake. Sasa wameongea kishikaji sana of course, na nimependa, na hii imeashiria na imeonyesha kwamba huenda hawa watu sasa hivi wako na maelewano mazuri na ni kama kaka na dada, kwa sababu walivyoanza kuongea pale Wolper akawa anamwambia Harmonize, mbona hujavaa nguo kaka? Yani anamuita kaka na vitu vingine kama hivyo. Sasa amwambia mbona hauvai nguo na vitu vingine kama hivyo. Sasa Harmonize akawa ameposti, akawa anamsikilizisha wimbo fulani hivi, akamwambia ngoja nikuulize swali la kizushi hapo, unakumbukia wapi? Wolper akacheka sana, kwa sababu hiyo ni kwamba anakumbukia nini, kwamba amemuuliza swali la kizushi, wakikumbukia zaidi zile moment ambazo walikuwaga nazo kipindi kile wapo kwenye mahusiano, ni sehemu nyingi sana walishawahi kupita. Wolper akasema hapa ni South Africa, lakini hakutaka kuongea mengi na akasema kabisa, si unaujua mdomo wangu mimi. Kwa hiyo anaweza akaongea vitu ambavyo mpaka Harmonize akasema ngoja nijipulizie sanitizer ili hivyo vitu unavyoviongea basi vidunde dunde. Na hapa nilichofahamu ni kwamba Wolper hakutaka tu kuzungumza vingi kwa sababu vipo vingi sana na angezungumza sana, ila tu akaamua kufupisha. Akasema si unajua mdomo wangu mimi, na leo hii ninakunywa soda wala sinywi vile vitu vya ngumu kumeza, so I can talk, yani siwezi kuongea sana, lakini na vitu vingine kama hivyo. Kwa ni kama utani mwingi sana ambao waliuweka hapa, lakini Harmonize akajaribu kumtania tena akamwambia hivi, ulikuwa unaniitaje vile ulivyokuwa ukiniita, hebu rudia kwamba vile ulivyokuwa unaniita. Kama unakumbuka kipindi kile Wolper alikuwa anapenda sana kumuita Raj, yaani alikuwa anamuita Harmonize Raj, wala alikuwa hamuiti jina lake la usanii Harmonize, wao alikuwa anamuita Raj, lakini huyu mwingine alikuwa ni Bi Hadija. Nakumbuka kipindi kile mpaka alibadilisha dini kisa Harmonize, kwa hiyo akabadilisha jina akawa anaitwa Hadija. Kwa hiyo huyu anamuita huyu Raj, huyu mwenzie anamuita Hadija, sio Jacqueline Wolper tena. Aisee, mambo yalikuwa makubwa zaidi, na kama visingetokea hivyo vya kutokea, basi sasa hivi vitu vingi sana wangekuwa wameshavifanya, na ikiwezekana hata ndoa vile vile wangekuwa wamefunga kati ya Wolper pamoja na huyu Harmonize. Lakini imefikia kipindi mpaka sasa hivi kila mmoja amejaribu, amejitahidi au ameamua kukubaliana na situation ama hali halisi ilivyo, kwa sababu hapa kama umemsikia vizuri Harmonize amesema kwamba Kuna swali fulani hivi amemuuliza akasema kwamba najua tulishawahi kuwa lovers, ila sasa hivi tumebaki tu kuwa ma ex, ila natamani kujua kwamba na najua kabisa wewe sasa hivi upo kwenye mahusiano yako na mimi tayari Mungu amenijalia nipo kwenye ndoa yangu. Sasa nataka kufahamu kwamba je, kwenye hayo mahusiano yako ulioko sasa hivi, je, unapata furaha, una amani, una enjoy na vitu vingine kama hivi? Ila Wolper akajibu kama kwa kigugumizi hivi akasema yeah, na enjoy kwa sababu date na mtu ambaye, yani na date na mtu ambaye kidogo ana umri mkubwa, yani mtu mzima kidogo. Ha, Wolper, I mean Harmonize akasema ha, wewe tena mbona unabadilisha badilisha wakati tunajua una date na mtu ambaye hata ndevu bado hazijaanza. Kumbuka kipindi cha kati hapa stories nyingi sana zilikuwa zinaeleza kwamba Wolper yupo kwenye mahusiano na jamaa fulani hivi, yani mdogo mdogo tu wa mwimbaji vile vile wa Bongo Flava, lakini hata yeye mwenyewe pia aliojiwa akakubali akasema anamkubali sana Wolper, ila hatukujua kama wapo kwenye mahusiano kweli ama ni vipi na vitu vingine kama hivyo. Kwa ndio maana hapa anilia Harmonize akashtuka baada ya kusikia Wolper anasema kwamba ana date na mtu ambaye mtu mzima sio mdogo. Akamwambia ah bana wewe, mbona tulisikia au mbona watu tunamjua boyfriend wako ni kwamba ni mtu mdogo tu na vitu vingine kama hivyo. Wolper akacheka sana hivyo, yani ila hakutaka tena kuzungumzia. Lakini issue kubwa ndo hiyo bana, Nicole na Sarah na Hisi, hawa watu sidhani kama watakuja kuelewana kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea. Sasa inafikia kipindi mpaka Nicole kuna post ambayo inazagaa amemuita huyu Sarah kwamba ni sanamu la Michelin, akamwandikia kwamba wewe sanamu la Michelin, nitakung'oa hilo pua. Hehe, asante kwa kunielewa. Kama unavyojua pua yake Nicole ni pua fulani hivi amazing, kama imechongeka chongeka fulani hivi. Kwa hiyo Nicole akamwambia sanamu la Michelin, akamuita mwenzie sanamu la Michelin, nitakung'oa hiyo pua. Jamani, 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 jamani. He, kwa hiyo haya yote ni baada ya Harmonize kuzungumza Insta Live. Kama asingeingia Insta Live, jamani, haya yote yangetokea wapi? Ili beef lote mpaka inafikia hatua ya kuitana malaya, hii imetokea wapi jamani? Anyway, mtazamo wako nini kuhusiana na hii habari? Na kumbuka huna kudrop comment yako, mtazamo wako hapo, maoni yako, lakini usisahau kushare na kulike pia. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.